Yes, what's poppin', what's good? Karibu sana popote pale ulipo na karibu sana kwa kupata kutazama taarifa mbalimbali, lakini pia matukio mbalimbali. Lakini kikubwa usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea kwake Marioo, ambapo ameweza kufunguka kuhusiana na mahusiano yake na pamoja na Paula, watu wakisema kwamba mahusiano yao yamekuwa ghafla sana, lakini yeye amefunguka kwamba kabla ya kuingia katika mahusiano na kumpata Amal ambaye ni mtoto wao wa kwanza kabisa ambaye wameweza kumpata. Sasa Marioo amefunguka kwamba mwaka mmoja kabla walikuwa ni marafiki ambao waliweka urafiki wao kwa kiasi kikubwa kabisa, lakini pia kabla baada ya urafiki wao huo kudumu kwa mwaka mmoja, basi ndipo ambapo wakaingia katika mahusiano, lakini ndipo ambapo wakaanza mahusiano yao rasmi kabisa na watu wakaanza kuyafahamu mahusiano yao rasmi kabisa, na ndipo ambapo wakampata Princess Amal ambapo ni mtoto wa kwake Marioo pamoja na Paula. Sasa Marioo pia akafunguka kuhusiana na sakata lake kuweza kumpa umeneja Paula ambaye ni mke wake ama ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, bado hajafunga ndoa rasmi, lakini ni mtu ambaye anaishi naye, lakini pia mbarikiwa kupata mtoto mmoja. Sasa alipofunguka kuhusiana na hilo akasema kwamba hana uzoefu katika hicho kipengele ama hana uzoefu katika hiyo sekta, kwa hiyo hawezi kumpa majukumu hayo mke wake wala hawezi kumtesa sana mke wake, lakini anachoamua kufanya ni kwamba anakuwa na shabiki yake nambari moja kabisa, lakini hawezi kumfanya mke wake akawa mwimbaji kwa sababu anasema hana hicho kitu cha kuwa mwimbaji, pia hana hiyo talent ya kuwa meneja, kwa maana kuwa kiongozi. Na moja kati ya kitu ambacho alikizungumzia pia, watu wakawa na hofu sana kwamba kutokana na kwamba mama yake Paula kwa maana Kajala mwenyewe alikuwa ni meneja wa Konde Boy. Sasa watu wakasema kwamba huenda pia mtoto akawa ni meneja pia wa Marioo kwa maana Paula mwenyewe. Sasa yeye akasema kwamba hawezi akampa hiyo sekta, itakuwa ni ngumu sana kwake kuweza kumanage Marioo. Japokuwa Kajala alikuwa amemanage Konde Gang pale vizuri kabisa, mwana Konde Boy, na mambo yakaenda vizuri. Sasa yeye akasema kwamba hawezi hiyo sekta, atakuwa namba majukumu mazito mke wake. Kikubwa ni atastiki kama shabiki yake, lakini pia atastiki kama mke, lakini sio kuweza kumpa majukumu ya kuwa manager. Akasimama hivyo Marioo kwenye msimamo wake, lakini pia akajibu pia kuhusiana na hizo tuhuma za watu wengi sana kwamba huenda akapewa manager, akapewa na kitengo fulani hivi akasimamia pale, ama akapewa nafasi fulani hivi akasimamia pale, ama akapewa ishu fulani vya kumanage baba mtu pale, kwa maana baba Amal mwenyewe, kwa maana ya Marioo mtu mzima badi nation mwamba kabisa huyu hapa. Kumbuka tu ana jambo lake Ijumaa, lakini pia ana tukio lake Ijumaa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini pia maandalizi yakiwa ni mengi sana, ndipo ambapo mengi yakaanza kufunguka, lakini pia mengi yakaanza kujiri, na ndipo ambapo na yeye pia akaweza kufunguka hili na kuweza kuweka hadharani pia kuhusiana na jambo hili. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.